Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo, mtangazaji wako mimi Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe. Niliwamisi sana, nilikwenda Canada kimasomo, nimerudi, tunaendelea na habari. Mambo ya Canada nyinyi jamani, kama kawa studio yuko nyuma mlango mpangaji, Busutani Edeni tumehama. Mambo ya kwenye studio. Kula goma kwanza hiyo. Si ulisema seki Mombasa, penzi letu ukuta wa chuma, nikitoka kiwalaza mwanakombo utanistiri nywele za nyuma, mlikumala ulilia. Mwanakombo we. Bila kuchelewa, bila kupoteza muda, bila kupoteza nyakati, na kwenda moja kwa moja leo magazetini. Magazeti ni mengi, nitasoma kwa ufupisho. Nikiliangalia gazeti lansema kweli linasema Diamond akitoa nyimbo asubuhi unaiona mbaya, mchana inakuja kuja, jioni kali, usiku unaifanyia challenge. Alafu kweli, yaani sasa hivi kila nikiswipe, kila nikiswipe nakutana tunakoma sasa sababu ye. Tumwacheni kijana huyu. Huyu ataimba mabato madogo madogo itapenya tu. Sawa. Gazeti hili limeisha, sina muda. Nikiangalia gazeti la Ntanio hii ya kuhusu linasema Cheka tu yazindua TV yao Cheka Plus. Hiyo chaneli hiyo ni wabia tu seli iko kingamuzi cha Azam 414. Yaani hiyo chaneli hamna kitu cha serious hapo. Hapo unacheka mpaka taarifa ya habari. Gazeti limeisha, sina muda. Achana nalo. Nikicheka tena gazeti hili linasema hili gazeti mwandishi kajipaisha yeye tu. Sitaki. Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo, mtangazaji wako mimi Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, studio iko nyuma mlango wa mpangaji. Ni kelele tu mwanzo mwisho mpaka tufukuze. Kula chuma iko. Wanasema, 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 wanasema za nyumbani sasa hizo. Za nyumbani nazo hamwezi mkaelewa. Tunakwenda kwenye mada ya leo. Hapa kipindi ndo kama kinaanza sasa. Mada ya leo bwana, tuko ngoja ni wanywe maji kabisa. Anayesema kama bata nani? Unywaji umenifundisha wewe. Mada ya leo bwana, wapangaji. Jamani, kuna wapangaji tunakopanga huku pasua kichwa. Kuna aina nyingi ya wapangaji. Kuna hawa kwanza, hawa wapangaji omba omba hawa. Mara akapiga mlango kaomba chumvi, mara kaomba nini, kaomba mboga. Kwani wewe ulikuwa na hela ya kupanga tu eh? Hela ya vyakula ukuwa nayo? Mbona utasikia mama nani umepika nini hapo? Maana nimepika ugali mimi kwenda dukani kule mbali. Unapika ugali bila mboga? Wapangaji omba omba wakome. Wapangaji wengine wanaokela, wanaojifanya wenye nyumba. Hawa wapangaji wanakuona wanaambiwa tu na mwenye nyumba, simamia nini? Simamia wenzako. Wanajikuta wao sasa ndo wenye nyumba, wao ndo kila kitu kuendesha sawe zao. Hodari kweli. Umeme hawajatoa. Yeye mwenyewe umeme hatoi. Kukumbusha wenzao tu hodari, beli ya maji imetoka. Umeme huo. Wewe kule chooni kuchafu. Wewe nyumba yako. Nyumba yako.
Wewe bado ujenge huko viwanja kibao chanika, unakuja kusimamia nyumba za wenzie. Na kuna wapangaji wengine hawa wapo kama wapo. Yaani hawa wamepangisha tu, lakini nyumbani hawaonekani. Yaani mpaka unasema huyu yupo. Yaani huyo akirudi anarudi kuoga tu, kasafiri. Wa malori hawa. Wengi wanakuwa wa malori. Hebu kaa nyumbani bwana, sisi tutamuomba nani sasa chumvi? Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo. Mtangazaji wako mimi Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe, studio iko nyuma mlango mpangaji, kelele tu. Mwanzo kipindi hiki ndo mwisho kipindi chengine, mwisho kipindi hiki ndo mwanzo kipindi chengine. Usikae mbali, chuni Konga Nyoyo. Kago hapa.